Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye screenshot ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiongea through video call. Na watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na mwanadada Zuchu, wengine wanasema kwamba rangi yake iko vizuri ya ngozi, yani ngozi yake imenyoka, ngozi yake imenawiri safi, haina mabaka mabaka, ngozi fulani hivi ambayo imeglow tunasema, au sio? Watu wengine pia wanasema sura yake sijui kama mwanaume na nini, lakini hizo sio nzuri, au sio? Huyu aliyeposti anasema kwamba Diamond Platnumz kama hadi yeye hajampa pesa Zuchu ya kusukia, anasema kwamba basi mimi sina haraka na kumpatia mpenzi wangu, sina haja ya kumpatia mpenzi wangu. So anasema kwamba kama Diamond Platnumz mwenyewe hajampatia Zuchu pesa ya kusukia, anasema kwamba yeye ni nani mpaka angaike kumpatia mpenzi wake. Yakasema pia kwamba wangu sasa anavo nipandishia sauti nimpe pesa kusukia, tazani ni lazima aja muone Simba boss mtoto, yeye hajampatia mwanamke wake. Huyu akaja akasema kwamba kaja akasemaje? Kaja akasema kwamba aisee Zuchu ni mbaya jamani. Huyu akaja akasema ukiwa mzuri wewe inatosha, kwa sababu kwamba hebu lione mwanaume mzima unaanzaje kumuonea wivu mwanamke? So huyu hapa ni mwanaume alafu anasema kwamba Zuchu ni mbaya. Yakasema pia kwamba uzuri upi? Kwamba uzuri upi? Huyu akasema kwamba wanawake wanaovaa hivyo vya kuzunguka hapo puani, sijui na waonaje yani. So huyu hapa anachukia wanawake wanaovaa hivyo vipini vya puani au nini? Huyu akaja akasema kwamba mimi ni nani jamani mpaka nimpe wangu pesa kusukia, kati Diamond mwenyewe hajafanya hivyo. Huyu akaja akacheka tu akasema kwamba huyu ni Khadija Kopa au Zuchu, mbona kama mnatuchanganya? Huyu akasema pia kwamba ila wabongo, kwa sababu kwamba kabaya haka kabinti ka. Huyu akasema kwamba nikajua sijui kibibi gani. Huyu akasema kwamba wewe sura yako ulivyo, eti sura yako ulivyo kama Adolf Hitler. Huyu akasema pia kwamba kesho mahakamani jamani. Kwa sababu kwamba ila hii video umeipataje? Okay. Kwa sababu kwamba kama mimi nalala kwenye banda na kifaranga vya kuku, kwamba kama mimi nalala kwenye banda na vifaranga vya kuku, aitokee mtoto wa mtu aniambie nikupigie video call unione ninavyolala hivi, ananitafuta nini jamaa? Atakuwa ananitafuta nini jamani? So haya bwana. Yakasema pia kwamba ila shida, anasema kwamba ila nilijua tu lazima watu watazingua. Kwa sababu kwamba mimi ni nani jamani? Kwa sababu kwamba Zuchu kafanana kweli na mjomba wangu Alphonse. Yakasema kwamba chizi kweli wewe. Kwa sababu kwamba hata Diamond Platnumz hajampa Zuchu hela kusukia. Kwa sababu kwamba so wasitusumbue hawa wanawake. Au yakasema pia kwamba liwalo na liwe. Kwa sababu kwamba huyo Zuhura bwana, huyo ni Zuhura bwana, sio Zuchu. Yakasema pia kwamba kamnunulia nywele za bei, lakini kwamba bwana hajampa pesa kusukia, lakini kamnunulia nywele ya bei. Yakasema kwamba mfano wa kuigwa kabisa. Yakasema kwamba mimi nikajua ni Khadija Kopa, alafu kuna waarifu huku wanaomba hela kinoma yani. Au yakasema kwamba inaonekana ana hakika Diamond Platnumz. Yakasema pia kwamba mimi ni nani jamani, huyo wangu atanyoa kipara kuelekea sikukuu. Huyo akaja akasema Zuchu ana ngozi nzuri sana. Ya moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanamsifia sana Zuchu ni kwamba ngozi yake imenyoka. Ngozi yake ni nzuri na watu wengi wanatamanigi kujua kwamba ni kitu gani ambacho anatumia kwenye ngozi yake, kwa sababu ngozi yake watu wanasema wage imetulia sana. Hebu niambie hapo kwenye comment ni kweli au la. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mama yake tu. Akasema pia kwamba tafuta hela dada, kila mtu ana ngozi nzuri, ni pesa tu huna. So huyu hapa anasema kwamba tafute hela huyo aliyesema kwamba Zuchu Ana ngozi nzuri. Sasa kwamba ni pesa tu ndo huna, lakini kila mtu ana ngozi nzuri. Au akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sana tu, yani mimi nampenda. Yakasema pia kwamba anajiamini Zuchu, mwingine akipigiwa na baby mpaka akimbilie makeup kwanza. Kwa sababu kwamba mwambie siku wakikutana makeup hakuna, kwamba mwambie siku wakikutana makeup hakuna, sijui itakuwaje. Zuchu ni mzuri na anajiamini. Yakasema pia kwamba unajua Zuchu hata asiposuka wala kupaka makeup hakuna shida, ila wakina sisi sasa lazima tukimbilia makeup. Anasema kwamba ili kumuonesha mbaby kwamba ili kumuonesha mbaby ana maana gani huyo? Okay. Ili kumuonesha okay, hapa anasema kwamba ili kumuaminisha mbaby kwamba hatunaga hali ngumu. Okay. So, anasema kwamba eti mwanamke ukipigiwa na mpenzi wako unakimbilia makeup kumwaminisha mpenzi wako kwamba hauna maisha magumu. Lakini huyu akaja akasema pia kwamba lolote na la, anasema kwamba lolote na liwe. Huyu akaja akasema pia kwamba du, wewe sasa kwamba mwambie aje akate nywele bwana hizo. Kwa sasa kwamba mimi nani nitoe jamani. Huyu akaja akasema kwamba uzuri ana kwamba uzuri ana lile wigi la milioni 10 na anasema kwamba hana shida yoyote hapo alipo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba halafu mie nina anasema kwamba halafu mie ni nani hata nishindwe kufuata maelekezo.
Put your hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.